Hospitali ya mkoa wa Njombe, yani Kibena Hospital, ni moja ya hospitali za muda mrefu na zinazohudumia watu wengi sana katika mkoa huo. Pamoja na jitihada mbalimbali za serikali na wadau wengine za kutatua changamoto mbalimbali, suala la uhaba wa maji limekuwa ni kero ya muda mrefu na sugu. Suala hili limepelekea kero kubwa kwa watumishi wa afya, wananchi wa kawaida pamoja na wagonjwa ambao wanafika hospitalini hapo kupata huduma.
Ilikuwa ni changamoto kwa sababu hapo awali upatikanaji wa maji tulikuwa tunatumia kihifadhi maji kimoja, yani tenki moja ambalo jamii pia wanaitumia hilo tenki. Sawa, kwa hiyo kwa muda mwingi maji hapa tulikuwa tunakosa. Katika masaa 24 tunapata maji almost kwa masaa 8, masaa mengine yanakatika. Kwa hiyo ule muda wa masaa 8 yanayotoka tusipoyahifadhi kwenye tenki za kwetu binafsi, hayo masaa 16 tunakosa maji.
Kwa kweli ukosefu wa maji kama eneo letu hili la hospitali, kwa kweli matatizo ni makubwa sana. Na hasa mimi kama mwanamke ni mama ambaye kwa wamama wenzangu wajawazito wapo, kwa kweli ni changamoto ni kubwa sana, kwa sababu tunahitaji maji kwa wingi mno. Pia hata kwa wagonjwa tu wengine maji ni muhimu sana. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri maji tungekuwa tunapata mara kwa mara.
Hospitali hapa alikuwa hapana maji kabisa, mpaka choo nyingine zikaamuliwa kufungwa.
Changamoto tunayokutana nayo ni kwamba pale nguo zinapokuwa zinakuwa nyingi tunatakiwa kuzifua. Mara nyingi tumekuwa tunashindwa kuzifua kwa sababu maji yanakuwa hayatoshelezi. Na tenki letu lile ambalo linagawa kijiji kizima ni kwamba maji hayatoshi kugawa mtaani na hospitali.
Iliyopo hapa hospitali kidogo inasumbua kwa sababu matumizi ni mengi sana na maji yaliyopo ni kidogo. Hasa kuna kwenye sehemu ya theater inatumika maji kwa wingi sana. Kwa hiyo ndio maana unashangaa, kwa mfano habari ya bustani, unaweza kushangaa kwa wiki inamwagiliwa mara moja tu kulingana na uhaba wa maji.
Shirika la PEOPLE'S DEVELOPMENT FORUM, yani PDF, kwa kushirikiana na UNICEF wameamua kutatua kero hiyo kwa kujenga tanki kubwa ambalo litasaidia hospitali hiyo kuwa na maji ya kutosha kwa matumizi ya kila siku. Tanki hili kubwa litatumika kuhifadhi na kusambaza maji katika hospitali hiyo kongwe, ambapo hapo awali ilitumia tanki hili moja kupeleka maji hospitalini na kijijini na kupelekea uhaba mkubwa wa maji.
Tunashukuru kwa PDF kuja kutusaidia wakishirikiana na UNICEF kama wadau. Wametusaidia kuja kutengeneza huu mradi wa kututengenezea tenki kubwa la kuweza kuhifadhi maji ambayo litakuwa linajitegemea, ni kwa ajili ya mahitaji ya hospitali tu. Kwa hiyo kwa sasa itakuwa ni kwa sababu ujazo wa tenki ni ule ule ambao tulikuwa tunatumia pamoja na mji mzima wa Kibena na wanajamii wote. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri tutakuwa tuna uwezo wa kupata maji kwa 100% kwa masaa 24. Hata kama yakikatika kutoka kwenye chanzo kikuu, tenki lililojengwa na UNICEF kupitia PDF lina uwezo wa kuhifadhi maji mengi kiasi kwamba hatuwezi kuwa na upungufu tena wa maji.
Likikamilika, najua kama maji yatakuwa mengi hapo, yatapatikana kwa wingi, wala wagonjwa wetu watakuwa na hali nzuri. Hata ufuaji kama mnavyoona hivi, mama matenti nguo, mara nyingine maji yanakuwa hayapo, tunaanza kushuka mabondeni huko. Kwa hiyo najua hiyo kazi itakuwa sasa imepungua.
Kwa kweli tunashukuru kwa huu mradi ambao umekuwepo sasa hivi. Nafikiri maji yatatosheleza kabisa na tutafua nguo zetu kwa wakati na wagonjwa wetu watapata huduma ya maji ya kutosha na kwamba hospitali yetu itakuwa safi pia.
Kwa kweli hii tenki itakaporuhusiwa na kuanza kufanya kazi, tunajua hali ya hospitali itakuwa vizuri. Kwanza hata mashuka atafuliwa kwa wakati, hata pia usafi wa hospitali utakuwa ni mzuri zaidi kulingana na hapa kwa hapa awali ilivyokuwa. Kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunahangaika sana, ushangaa maji yamekatika, unataka kufua mashuka inashindikana kulingana na uhaba wa maji. Lakini hili tenki likija kukamilika, kweli hapa hospitali kutakuwa hakuna uhaba wa maji na kila kitu kitaenda kwa wakati.
Kwa kweli hilo tenki mimi nimeliona hapo limejengwa. Ninavyofikiria kwa kweli litasaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa ukosefu wa maji ambao tulikuwa nao. Kwa hiyo tunawashukuru waliotujengea, Najua yakianza tutapata tabu kama hivi ilivyokuwa mwanzoni.
People's Development Forum PDF kwa kushirikiana na UNICEF pia wamekarabati miundombinu ya maji taka ambayo kwa muda mrefu ilikuwa haijakarabatiwa. Ukarabati huu unahusisha uwekaji wa mabomba ya kusafirishia maji taka na ujenzi wa karo kubwa la kuhifadhia maji taka. Ukarabati huu utasaidia kwa kiasi kikubwa uwepo wa hali ya usafi na kuwalinda wagonjwa na maambukizi yatokanayo na uchafu.
Kiujumla kama nilivyosema, yani tuendelee kuwashukuru tena PDF kwa sababu hali ya mfumo wa maji taka kwenye hospitali yetu kwa kweli ilikuwa ni mbaya. Lakini ukiingia sasa mle wamejaribu kuboresha kwa kiwango kikubwa sana, lakini sisi tunaona sasa pengine ndio wananchi wakawa wanahitaji haya. Kwa hiyo hali ya mfumo wa maji kwa sasa tunaona ni nzuri sana baada ya PDF kufadhili ule mradi. Kwa hiyo hali sasa tunaona ni nzuri zaidi.
Tumekuwa tunapata shida, kuna wakati labda mashimo yale yanakuwa yamejaa, kwa hiyo kuna wakati harufu fulani zinakuwa zinatokeza, lakini kwa sasa nafikiri hospitali yetu itakuwa safi na kutakuwa hakuna mazingira yote ambayo yatakuwa mazingira hatarishi kwa wagonjwa ambao wanakuja kuhudumiwa.
Jamii ina wito gani juu ya utunzaji wa miundombinu hii?
Mimi nawashauri wananchi wenzangu wote na hasa wakina mama, tuwashukuru wao waliotuwekea hapo hilo tenki, na pia tujitahidi kutunza hayo mazingira ili maji yatutunze.
Kimsingi kumbuka tu hospitali ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo sisi ndio wanufaika wakubwa sana tunapokwenda kwenye mahospitali pale. Lakini pia kwa hospitali mle ndani, maana hata pia itapunguza sasa hata wale watumishi wa mle ndani sasa. Badala ya kufikiria maji sasa watafikiria mambo mengine. Kwa hiyo ni manufaa sana mkubwa, lakini pia hata kwa sisi wananchi, kwa sababu watu walipokuwa wanakuja kwenye hospitali zetu, kwenye hospitali yetu, wale watu wanaotoka mbali, maana yake walikuwa wanatumia maji ambayo tunatumia pengine sisi kwenye visima humu. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto nyingi sana, hata malumbano sana, maji yenyewe yalikuwa machache. Lakini sisi kwa mradi huu, kwa sababu kwa taarifa tulizonazo na tenki tunaloona ni tenki lenye ujazo wa lita nyingi sana, kwa hiyo linakuja kupunguza kero kubwa sana ya maji kwenye hospitali yetu.
Kama unavyojua shughuli za hospitali muda wote zinahitaji maji. Ukizingatia kuanzia kwenye kunawa mikono, kujikinga na maambukizi ya bakteria ya hospitali. Lakini sio kunawa mikono, pia kufanya usafi wa vifaa vya hospitali, kudeki. Maji pia yanatumika kuoshea, kufulia mashuka ambayo kama tunavyojua tuna idadi ya wagonjwa wengi sana hospitali. Lakini pia yanatumika kwenye vioni. Kwa hiyo maji yana matumizi mengi sana kwa ujumla. Niwashukuru UNICEF kwa kushirikiana na PDF, lakini pia na serikali kwa kuwakubalia UNICEF kwa kushirikiana na PDF waweze kutusaidia. Maana serikali ingeweza kukataa, sisi bado tungekuwa tuna hali ngumu. Lakini tunashukuru, natoa wito waendelee kusaidia na vituo vingine, lakini bado sisi tuna changamoto kubwa sana, hasa ukizingatia hii hospitali ilijengwa miaka zaidi ya 50 iliyopita. Na toka ijengwe zaidi ya miaka 50 iliyopita hakuna nani ukarabati mkubwa kama huu uliofanyika na UNICEF ukishirikiana na PDF kufanya marekebisho ya miundombinu ya maji safi na maji taka. Kwa hiyo ningependa ushirikiano huo uendelee, waendelee kutusaidia.
People's Development Forum yani PDF pamoja na UNICEF tunapenda kuwapongeza wananchi, uongozi wa hospitali ya mkoa wa Njombe Kibena, uongozi wa mkoa pamoja na serikali kwa ushirikiano mkubwa waliotuonesha katika kufanikisha mradi huu. Pia tunawaomba wananchi kuitunza miundombinu hii ili iweze kuwa msaada kwa kizazi cha sasa na kijacho.